Mambo vipi? Naitwa Hashim Ibwe na hii ni moja kwa moja kutoka hapa Zanzibar. Michuano ya Muungano inachezwa hapa, lakini kwa mara ya kwanza leo kuna vitu vingi sana utavisikia. Meneja wa klabu ya Azam FC Rashid Mgunya anazungumza kuhusu namba ya wachezaji ambao wamesafiri kwa ajili ya michuano hii, lakini usisahau ni kwa mara ya kwanza kabisa kocha Florent Ibenge anakiongoza kikosi cha Azam FC kwenye michuano hii ya Muungano. Ni kwa mara ya kwanza kwa baadhi ya wachezaji ambao hata wewe hukuwa unategemea kwamba hawajawahi kucheza hii michuano ya Muungano. Kuna nini na nini hapa ndani?
Hii ni siku yetu ya kwanza hapa visiwani Zanzibar na timu imewasili leo majira ya saa 6:30. Kwa hiyo imewasili na wachezaji 32 wakiwepo vijana wetu wawili kutoka academy ambao mara nyingi wanajulikana nao ambao wanaweza kutumia katika mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo tuko vizuri, timu iko vizuri, ina wachezaji wote wakiwa vizuri, isipokuwa tuna wachezaji watatu ambao tumewaacha Dar es Salaam wakiwa na majeruhi, so wataungana na timu pale timu itakapokuwa imerudi. Naamini afya zao zitakuwa ziko vizuri. Wachezaji hao ni Saadun, yupo Sopu, lakini Sopu tunatarajia kesho anaweza akaja akafanya mazoezi hapa na fitness. So pia tunaweza kumtumia katika mashindano haya. Of course tuna siku mbili za mazoezi, tunafanya mazoezi leo na kesho. Mechi yetu ya kwanza tutacheza tarehe 22 na KVZ. Kama unavyojua haya ni mashindano ya mtoano, utakaposhinda ndio utakapokea, lakini sisi target yetu ni kukaa mpaka siku ya mwisho ya mashindano. So tukukaa kwa maana inabidi tucheze finali. So tuna mchezo wetu muhimu zaidi kesho kutwa ambao huo utatufungulia mlango wetu wa kwenda kucheza finali inshallah.
A very quick short briefing. It's about Muungano Cup.
Yes.
As a coach, this is your first time ever in Muungano, though you played in Mapinduzi. So your objectives in this tournament, what are you really looking forward into, and possibly what the fans should expect from the team that you are leading here?
It's a competition, a new one, and as usual, when you start a competition, you have to go, you want to go as far as possible. So we start on 22. I think the competition starts tomorrow, and I stop on 29. So we want to stay here until 29 to play the last game. That's the first one. And the second one, it's for my own team, for my players. It's also the opportunity for them to show themselves. I have, in the recent time, a lot of players who were injured. Now they recover. It's also the possibility for them to play. So I'm happy to be here.
For the first time ever, when you came here for Mapinduzi Cup, you introduced some youth boys on your team and they performed very well. This time also, I've seen Kibeku, I've seen Arbogast, and they're on the team. They're doing amazing even in the Premier League. Is it still the same strategy from the last tournament you're here?
Yeah, I don't have to change. The first time I did it because I have also a lot of players who were in national team, so I don't want to bring them back. They need to recover. So it was a good opportunity to let these players to show themselves if they have the level or not, because we have a good academy, and I know where I am. I'm in Azam, so we have a good academy. The academy is working very well. So it was a time to bring them in high level and to show if they are available to stay or to go, to leave. So they did well. It's why you see Arbogast and Ashraf still here, and the other one leave, like Faisal and the young left back who is in Ukraine now. So our academy is good, and in the future, we are going to have a lot of players coming from academies and to go to make transfer. So if you don't let them play, they are not going to improve. So it's really important in this case to bring the player from academy to let them to To get experience, because nobody give you experience. The experience, you have to take it.
It's your first time here for this tournament. The other time you surprised everyone. This time what the fans should expect from you?
Oh, we want to play and in order to win. It's my mentality for all the games, and I think it's a respect. I respect all my opponents, and I expect they are going to be in the best possibility in order to play a really good game, because the fans come in the stadium, they want to see a good game. So I want to respect the fans. I want to show a good spectacle each time. So I hope also my opponent are in the same mood. So we are going to play. I want to win, but I want also the fans to be happy.
Mimi kama nakumbuka vizuri, hii ni mara yako ya kwanza kabisa kucheza michuano hii ya Muungano.
Ni kweli kabisa. Yeah.
Niambie inakupa hisia aina gani kushiriki kwenye tukio kubwa kama hili ambalo liliunganisha ardhi mbili zenye Tanzania ya leo na miongoni mwa vinavyotuunganisha pia ni michezo?
Nafikiri ni kitu kizuri sana kwa taifa letu, kwa historia ya taifa letu, na kama michezo inavyotumika sehemu nyingi duniani. So nafikiri ni kitu kizuri kinatuonyesha umoja wetu, ni muhimu sana, na kuweka mashindano kama haya nafikiri ni kitu kikubwa sana kwa nchi yetu na wapenda michezo kwa ujumla.
Tuongee kidogo kuhusu ushindani wa timu za bara. Zimechaguliwa kama msimu huu timu nne cream, timu nne cream. Moto unakuwaje? Yaani nne za bara. Mazungumzo yakoje hapa mkikutana?
Siku zote mechi ya timu kutoka Tanzania bara na timu kutoka Tanzania visiwani, Zanzibar, Pemba au Unguja, huwa ni mechi yenye hisia na mtazamo tofauti. Yaani huwa ina ushindani mkubwa. Ni kama uwe na watoto wako wawili wenye umri labda sawa. So kila mmoja anataka kumuonyesha mzazi wake ni bora kuliko mwenzie. Nafikiri inakuwa kama hivyo, yeah.
Wa mashabiki wa Azam FC wanakusikiliza. Last time haikuwa nzuri, this time wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao kwenye kikosi, lakini pia hata michezo mbalimbali ya ligi kuu umekuwa mchezaji potential sana kwenye klabu yetu sambamba na wachezaji wengine. Wanatamani kusikia Himidi anasemaje kuhusu timu yetu na Muungano.
Ya, nafikiri ni nafasi nyingine kwa klabu yetu kuwania kikombe katika msimu huu. So nafikiri ni mashindano muhimu, tutachukulia michezo yote kwa umuhimu mkubwa sana, na sisi lengo letu ni kushinda. Kitu kizuri au kibaya kwa sehemu ya Azam FC, mechi yoyote, mashindano yote unayocheza unatarajiwa kushinda. So na sisi tupo kwa ajili ya kushindana, na naamini hii itakuwa ni kombe letu la kwanza la msimu huu. So mashabiki waamini hivyo kama sisi wachezaji tunavyoamini hivyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa kutoka Academy ya vijana ya Azam FC unapata nafasi ya kushiriki na timu kwenye mashindano haya ya Muungano baada ya mashindano ya Mapinduzi. Uliwahi kuwaza kwanza inakuja?
Sikuwahi kuwaza, lakini namshukuru Mungu kama hivi imekuja, alhamdulillah.
Okay. Vijana kutoka Academy huku mmekuja wangapi?
Jana kutoka Academy tumekuja wawili. Mimi Ashraf Kibeku pamoja na Robogast Kiobia. Ndio ambao mwalimu katujumuisha kuja huko pamoja na timu kuna mashindano ya Muungano.
Tuzungumze kuhusu nafasi ambayo mmepewa. Unahisi inaweza ikawa ina maana gani kwako wewe kama mchezaji ambaye unachipukia na tayari umeonyesha na umekuwa mpaka kwenye timu ya wakubwa, na mashindano yenyewe kwa ujumla inaweza ikawa inakusaidia vipi wewe binafsi kama mchezaji?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na benchi la ufundi pamoja na mwalimu pia. Mashindano kuja kwenye mashindano kwenye haya Muungano kwa mara yangu ya kwanza, kwanza najisikia faraja kuja na timu kubwa kama hivi kwenye mashindano haya hapa ni makubwa, na kuonyesha kitu ambacho nilichokuwa nacho kwa mwalimu, pamoja na mechi ambazo nyingine zitazokuja na kwenye ligi, kwa sababu nitacheza vizuri hapa nitaweza kutengeneza nafasi na kwenye ligi pia aweze kuniamini. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kuja huku, nitajituma kwa bidii niweze kucheza kwa kiwango cha hali cha juu, niweze kumvutia mwalimu aweze kunitumia na tena na tena katika mechi nyingine zinazokuja.
Inaweza ikawa ni platform kwamba unaondoka kama ilivyokuwa kwenye Mapinduzi, kwa sababu kwenye Mapinduzi ulikuwa na wakati mzuri. Kwenye Muungano unatabiri nini hapo?
Mungu ndo anajua kesho yake. Ila kwa mimi binafsi Itakuwa ni mwendelezo ule ule nilipoishia na napoendelea. Nikipata mechi moja nacheza vizuri, kama hamna mechi nyingine, ikitokea nyingine nacheza tena mechi nyingine. Kama kila siku kwangu mimi ni finali, kucheza, kuonyesha kitu ambacho kilichokuwa bora, kiweze kumvutia mwalimu na viongozi na mashabiki pia wa Azam kwa ujumla.
Jambo la mwisho ambalo na lenyewe pia linaweza likawa kwa mara ya kwanza, ushawahi kutoa ushauri?
Ushauri da.
Ushawahi kutoa ushauri?
Kwenye ushauri bwana mimi sio mtamu sana.
Hebu ongea na vijana wenzio kutoka kwenye academy ambao kwanza wanakuona kama kioo, lakini kuna wachezaji wengine wengi ambao wako kwenye timu kubwa na wanawaangalia kama mfano, wanatamani siku moja kupandishwa senior team ya Azam FC.
Mimi ninachopenda kuwahusia vijana zangu kutoka kwenye akademi yetu ya Azam, waendelee kupambana, wasikate tamaa, waendelee kujituma, kupambana, kujitunza. Mwalimu atawapa nafasi, wakija huku na mablaza watakuwa wanawapa hope, wacheze kama wanavyocheza kule, maisha mengine yataendelea alhamdulillah.
Kombe msimu huu hakika eh?
Tunachukua kaka.